Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shekhani Mzaina. Kwanza ni kushukuru kwa kutuchagua, lakini usisahau kutufuata katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kikubwa, acha comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Kama ilivyoada, mikononi mwangu ninayo magazeti ambayo tutakwenda kupitia vichwa vya habari vya magazeti haya. Tuanze kwa kulitazama gazeti la Mwananchi Alhamisi leo ya tarehe 8, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni suluhisho la jinsi ni watu wenye jinsi mbili, serikali yapata tiba, mkemia mkuu awataka wenye matatizo kutojificha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia aonya chokochoko, ataja mikoa yenye korona. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Maumivu zaidi bei ya petrol diesel yaja. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi Alhamisi leo ni Majaliwa atoa maagizo mazito akitaka Tanzanite iuzwe Mererani tu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili, Chadema yawavutia kasi kina Mdee. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Chongolo aagiza wabunge wote kurudi majimboni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Simulizi ya wanawake 10 waliojikita kwenye uvuvi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika safari ya Yanga huru kiuchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 13. Na hii ni habari za michezo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwananchi siku hii ya leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Uhuru Alhamisi leo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni asilimia ya maji yanayopatikana Morogoro, Samia atahadharisha chokochoko nchini. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika PM aagiza shughuli zote za Tanzanite zifanyike Mererani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Mwenye kutoa milioni 50 ujenzi wa msikiti. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika viongozi wakumbushwa majukumu yao ya msingi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika watoto wengi wana jinsi mbili, mkemia mkuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Jipatie nakala yako gazeti la Uhuru ukweli daima, ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na mikononi mwangu ninalo sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika BOT ya banwa riba mikopo ya mabenki, yatakiwa kuongeza kasi utekelezaji wa agizo la Rais Samia kutaka taasisi za fedha kupunguza riba, yaagizwa kuhakikisha wateja wa FBME wanarejeshewa fedha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira limeandika Rais Samia bosi wa Barrick wateta Ikulu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Miili yote ya waliokufa maji Singida yapatikana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Upungufu wa watumishi watajwa chanzo cha mrundikano wa kesi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira limeandika GGML yaunga mkono tume ya madini maonesho Sabasaba. Habari katika ukurasa wa 11. Jipatie nakala yako gazeti la Majira ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika puuzeni chokochoko, Rais Samia awaasa wa Tanzania wapuuzi wanaosambaza maneno ya chuki ili kuvuruga amani nchini. Asema amani iliyokuwepo ya muda mrefu haiwezi kuondoka kwa kusikiliza maneno ya chokochoko kutoka kwa wachache. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Tanzanite kuuzwa Mererani pekee. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema haiwezekani ujengwe ukuta kuzunguka mgodi alafu madini yatolewe kwenda kuuzwa sehemu nyingine. Asema Rais Samia ameagiza ni lazima Mtanzania anufaike na rasilimali ya madini yanayopatikana Tanzania pekee. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Barrick wavutiwa na kasi ya Rais Samia.
Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Samia ampa tuzo Luhemeja kwa utendaji kazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako gazeti la Jamvi la Habari usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukia magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika imeisha hiyo, Simba wakaribia ubingwa wa 4, ya feature striker hotelini da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Djuma Kigoma lazima aeleza atakavyotua da, kuna surprise leo, wachezaji Yanga marufuku mtaani. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika iwe mwisho TFF kudharau mikutano na wanahabari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Lakini gazeti la Mwanaspoti limeandika Inc ataka Hawa United itishe. Akina nani hao? Jipatie nakala yako gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ronaldo kumnoa ni kazi sana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako gazeti la Mwanaspoti usome kwa uzuri zaidi. Lakini gazeti la Mwanaspoti limeandika VPL 2021 Jumapili, Simba vs Coastal Union saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Habari hii pia imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame Sports Extra lenyewe, habari iliyopewa kipaumbele ni Simba ilificha jembe jipya da, uongozi wafunguka kila kitu. Simba yaweka rekodi ubingwa. Rekodi gani hiyo? Gazeti la Sports Extra imeandika baada ya kuichapa Simba, kocha Nabi apandisha mzuka Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Messi mzee wa rekodi, Kibwana amfungukia Shabani Juma. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika gazeti hili la Sports Extra. Sports Extra limeandika Yanga bado tuna jambo letu na Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Lakini pia Sports Extra limeandika mzee Mpili, Simba nimeiweka mkononi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shekhani Mzaina, nikushukuru kwa kutuchagua. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV, lakini usisahau kuacha comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.